Amemfunza, amempeleka mpaka chuo kikuu, lakini baba mmoja kwenye kijiji ambaye ni mwenye wivu akaamua sasa anataka kumnyamazisha. Akatafuta sababu akakosa, akatafuta kila mbinu akakosa. Siku moja akamtime kwenye kijiji. Let me tell you, adui yoyote ambaye anayekutime mahali popote, kama utakuwa na Roho Mtakatifu hakuna mtu atakushinda. Halo, hiyo imani yako iko na matatizo kama uamini. Haleluya. Huyu baba, huyu mama ambaye alikuwa mjane amefunza mtoto wake mpaka amepata scholarship na amepata kazi Amerika. Wakati anatoa sweat, hakuna mtu alimsaidia, hakuna mtu alishughulika na yeye, lakini wakati wa mavuno watu wanaanza kuingiza macho yao. Siku moja akiwa kwenye mkutano wa kijiji, wanapanga ni jinsi gani wataenda kucontribute juu ya janga fulani lilikuwa limempata mpendo mmoja kwenye kijiji. Yule mama akasema, mimi naona tungetoa 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Just a genuine mtu tu anatoa tu mawazo yake. Akasema, wewe unasema 1,000 kwa sababu unatumiwanga pesa na mtoto wako Amerika, atarudi hapa nyumbani akae kama wetu, tuone kama utataja 1,000. Mama alifikiria tu ni neno limeongewa na huyu mzee wa kijiji kwa sababu anachekanga naye. Kumbe baba amepata nafasi ya kuachilia neno katika anga ya mtoto wake. Let me tell you, usicheze na mtu ambaye ana operate in the spirit. Whether ni mganga ama ni mwanadamu Mkristo, usicheze na huyo mtu. Kama wewe hauko spiritual, unaweza jikuta zero na jana yake ulilala kama hero. Halo? Mama akachukulia ni mambo ya kawaida. Wiki iliyofuatia akaona simu ya kijana wake, akajua hivi ananipigia Western Union, niende Western Union, pesa imetumwa. Akamwambia mama, sijui ni nini inaendelea hivi, nimekamatwa nikiwa kazini, ninaambiwa niko hapa kwa njia ambao si halali, na nimejaribu kuonyesha dokumenti zangu zote, wamekataa. Hivi ninavyokuongelesha niko airport, nimekuwa deported. Mama, ninakuja. Mama alikumbuka maneno ya huyo baba, atarudi hapa kijijini tuone kama utatangaza hiyo 1,000. Let me tell you, don't joke with spirit. Mtu yoyote unayesikia anapanda ungo si rafiki yako. Na wewe upandi hata pikipiki ukapepea naye hata mita 1. Usicheze na huyo mtu. Ndipo sa kanisa nikiwaambia tufunge na tuombe, nataka kila mtu kajae Roho Mtakatifu. Wanapokuja unawaona na unamwambia nimekuzima na nimekuona ukiwa kwa nyumba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu walikuwa wanapenda kuja kucheza cheza dance pale kwangu. Nikawaambia nimewafungulia kuhara wiki mzima. Nimewafungulia kuhara, sikuwaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakajua huku kuhara, mbona kila siku tukipanga kwenda ndo kuhara kunakuja. Wakajua pale sio kwa kwenda. Haleluya. Haleluya. Achilia power na power ifanye kazi. Ayayayaya. Nimekuambia usitake kujua venye itatendeka. Roho ako pale kudaka chenye kimeachiliwa na mpako wa mafuta, na akatende kama vile mpako wa mafuta alivyotamka. Twangia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kuna baba anaitwa Elisha. Elisha huyu aliachilia neno, akaambia wananchi, akamwambia najua sasa hivi watu wanachinja mpaka watoto wao, imefikia watu wanakula mpaka mavi ya njiwa, lakini sikieni habari kutoka katika ulimwengu wa roho. Nimetoka mbinguni sasa hivi na nimeona kile Mungu ameandaa, nimekuja tu kuwatangazia kesho majira kama haya unga wa shairi utauzwa kwa shekeli 1. Jemedari akasema hata kama mbingu itafunguka na madirisha yake na milango yake na kila kitu yake, hiyo haiwezekani. Akamfuata akamwambia, baba, hizi ni habari za mbinguni, na kwa sababu umepuuza na umekataa kukubali, utaona lakini hautakula. Baba akafikiria ni kawaida tu. Let me tell you, neno ambalo limeachiliwa na mtu ambaye amemaanisha linaweza likang'oa milima, linaweza likahamisha milima, linaweza.
Tumia likaenda left. Roho wa Bwana anafanya msako, akagundua katikati ya hapo palikuwa na watu ambao wako desperate. Biblia inawataja kama wenye ukoma wanne. Hawa wenye ukoma, hiyo roho ikaingia ndani yao, wakaanza kuongea, wanafikiri ni wao wanaongea, wanasema tukikaa hapa tutakufa na tukienda tutakufa, ni heri tufe tukienda kuliko kukaa na tukufe. Biblia inasema walipoanza kukanyaga, kumbe si wao ambao alikuwa anaongea, ni roho. Biblia inasema vishindo vya miguu yao vikawahamisha Washami. Nasema mtu ambaye atakayetii roho hataonewa tena. Nasema hataonewa tena. Kama ameni yako iko juu,